Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, nitoe nasaha kidogo. Mambo gani tukiyafanya ndoa zetu zitakuwa na furaha na zitadumu? Kwa sababu ndoa mara kwa mara kuongelewa ni jambo muhimu sana. Kwa kweli ndoa ina misingi yake. Kabla ya kuingia ndani ya ndoa, nitataja misingi mitatu ya ndoa. Msingi wa mwanzo wa ndoa ni kuhakikisha umpate mwenza sahihi. Msingi wa pili wa ndoa ni kuhakikisha upate mahusiano sahihi. Msingi wa tatu wa ndoa ni kuhakikisha upate wakati sahihi. Hivi vitu vitatu vikipatikana, au mafiga matatu haya yakipatikana, laalla Allahu khair, narju min Allahi an nafuz biridha Allah. Matarajio yetu na hope na amal, hii ndoa itakuwa ni ndoa ya wapendanao. Lakini pia wakishaingia ndani ya ndoa, bado kila mmoja kwa upande wake ashike miko yake, na ndoa hii itasalimika, kwa sababu watu wakiingia ndani ya ndoa, kila mmoja huja na sistimu yake na mkataba wake. Ile mikataba ikisimama yote kwa pamoja, hawezi kuwa na maelewano. La yajtami athnani fi qarnin wahidin, fahari wawili hawakai zizi moja, mapresident wawili hawezi kutawala nchi moja. Lazima mmoja awe mnyonge kwa mwenziwe, lazima mmoja mkataba wake uvunjike. Na kwa taratibu za Kiislamu, mwanamke asiwe na pawa, yeye avunje mkataba wake, afuate mkataba wa mwanaume. Mkataba wa mwanamke utavunjika akijiepusha na mambo matatu. Mkataba wa mwanamke afanye mambo matatu. Jambo la mwanzo, asipende kujifanya yeye ni kichwa cha familia. Akifika pale ndani ya ndoa ajue yuko mkuu wa familia naye ni baba. Asijifanye yeye ana maamuzi, anaweza kuamua lolote, anaweza kwenda popote bila hata ya kuaga. Lazima atambue kwamba yeye sio kichwa cha familia. Jambo la pili la mwanamke ambalo linampasa kukaa nalo katika ndoa, inatakiwa pia ajiwekee miko kwamba asimdharau mume wake kwa kumfananiza na wanaume wengine. Asimwambie mume wake, muangalie baba fulani, angalia mtu fulani, ungekuwa kama mtu fulani. Mwanaume huwa hapendi kufananishwa na mtu mwingine, unamtia ghera, unamtia wivu, na kisaikolojia anahisi umemdharau pakubwa sana. Ataona humkubali, na ni tabia mbaya ya baadhi ya wanawake. Hata anawataja baadhi ya wanaume sifa zao ambazo mume wake hanazo. Haya ni makosa makubwa sana. Mkubali hivyo hivyo alivyo, kwa sababu ulimchagua mwenyewe. Lakini jambo la tatu la mwanamke kulivunja, asimfokee mume wake, atambue mwanamume haelewi somo kwa kufokewa. Hayo mambo matatu. Hapa tumepata mambo sita. Jambo la mwanzo tumeona wote wakiingia ndani ya ndoa, kila mmoja ampate mwenza sahihi. Jambo la pili, kila mmoja apate mahusiano sahihi. Na jambo la tatu, kila mmoja aupate wakati wa mahusiano uliokuwa sahihi.
Lakini pia upande wa mwanamke avunje mambo matatu. Jambo la mwanzo, asijiweke kwamba yeye ni kichwa cha familia, ili mkataba wake uvunjike, utawale mkataba wa mwanaume ili kuwe na maelewano. Lakini jambo la pili, asimfananishe mume wake na mwanaume mwingine. Lakini pia jambo la mwisho la tatu, asiwe na tabia ya kumfokea mume wake. Sasa kwa sababu mwanaume yeye ndo mkubwa wa familia, ndo msimamizi wa mwanamke, kama alivyosema Maulana Jalla Jalalu, arrijalu kawamuna ala nisa. Sasa mwanaume yeye tusimpe mambo matatu kama tulivyompa mwanamke, yeye tumpe tatu mara mbili, basi ndoa itadumu. Mwanaume mambo matatu ya mwanzo tunaompa, kwanza kabisa jitahidi sana awe na mbinu kwa mke wake, mfuko usimshinde. Lazima mwanaume ahudumie, na hii ndo sifa ya kiume. Asikubali familia yake, mke wake akakosa cha kuvaa, amgharamikie, amlishe, amtunze, ampendezeshe mke wake. Ajitahidi sana mfuko wake usimshinde. Lakini jambo la pili, ajitahidi sana mdomo wake usimshinde. Awe na vilma vizuri, atoe maneno mazuri, ajue kuongea na mke wake, awe ni mwanaume mwenye maamuzi yake, mwenye kauli yake, ajue kumtriti, ajue kucheza na akili ya mke wake. Inasikitisha sana mwanaume akishindwa kuyasolve mambo. Ndio maana katika saikolojia ya malezi unaambiwa ukimlea mtoto kuanzia umri huo chini ya miaka 4 usimsaidie kila kitu. Mambo mengine mwache ajisaidie mwenyewe, kwa sababu wale watoto wanadekezwa kupita kiasi, kila kitu anasaidiwa. Hata akishakuwa mtu mzima, baadhi ya mambo anashindwa kuyasolve yakitokea nyumbani mwake. Ashakuwa baba miaka 30, 40, lakini ndoa yake ikimshinda anamwambia mke wake twende kwa baba na mama wakatusikilize, twende kwa shekhe kila leo tu. Kwa jambo la pili, mdomo usimshinde baba. Jambo la tatu tunalomuongezea mwanababa, tunamwambia pia kitandani pasimshinde, na hapo naongea kwa kinaya. Uwe fundi, uwe mtaalamu, jitahidi sana hiyo sehemu hiyo, hiyo ishu hiyo, hiyo engo hiyo ni engo moja muhimu sana. Jitahidi sana isikushinde, isikushinde kwa hali yoyote. Dawa ziko, tafuta, jiweke vizuri, lakini miongoni mwa mfuko unaotoa, miongoni mwa slogani zako na maneno ya kimashairi mazuri na uromantiki, lakini vyote bure, hapo pasikushinde. Hapo ndo heshima yako, hapo ndo patasababisha kweli utaitwa Saidi, utaitwa Bwana Omar, utaitwa Bwana fulani. Ni hapo kitandani pasikushinde. Uwe mbunifu, kaa na wajuzi, uliza mambo matatu hayo: mfuko usikushinde, mdomo usikushinde, kitandani pasikushinde. Lakini nikimalizia na mambo matatu ya mwisho, mambo matatu ya mwisho yanaitwa LCC. Haya nayo yasikushinde. Love, Care, Concern. Love, Care, Concern. Hivi vitu vitatu visikushinde. Mke wako yule amekuja, umemuoa, ana njaa, njaa inamuuma, tena njaa zake zimeandamana na kiu. Ana njaa za aina tatu mke wako, na hizi njaa uhakika atakayemlisha chakula ni wewe, na ukishindwa kumlisha basi atatafuta sehemu nyingine kwenda kulishwa, na pengine kishalishwa kwa sababu ya kushindwa kwako. Kwa hiyo hizi njaa tatu ukimshibisha mke wako, yale mapenzi yanaitwa hubban jamma yatapatikana na ndoa itadumu. Jambo la mwanzo, mwanamke anahitaji true love, mapenzi ya kweli sana. True love, mwanamke anahitaji sana kupendwa, anahitaji kupendwa. Na ukimpenda mwanamke mwambie, kwa sababu Kila dakika 3 zikipita kisaikolojia, mwanamke kesha sahau kama anapendwa. Kwa kila saa ataka kusikia maneno I love you so much, ataka kusikia kila pahala ana uhibuk, ataka kusikia kila mahala ana amutu fiki ya habibti, kila mahala ataka kusikia kutasawar, atakiwa maneno na kupenda na kupenda na kuhitaji na kutaji, I need you, I love you, I love you so much, my beautiful, my everything, my life, I love you so much, I need you. Ataka kusikia maneno amazing fulani. Hili mshibishe maneno mazuri kwake, anapenda hata kuliko kumpa nyumba ya dhahabu, hata kuliko kumpa kitu. Kila saa mwambie nakupenda, nakupenda. Lakini miongoni mwa alama za upendo ni kumpa time. Yaani kupenda isiyo maneno matupu, lakini pia jiwe lake jingine muhimu ni kumpa muda. Mwanamke apewe time, lakini time unayompa umpe time muhimu. Usimpe time ya makombo, mpe muda muhimu. Wanawake wengi kilio chao, mume wangu hana muda na mimi, hata kuzungumza hana muda na mimi na hanipi muda. Mpe mkeo muda, muda muhimu. Isiwe ushamaliza vurugu tena huna la kufanya, ndo time hiyo unaenda kumpa mke wako. Umpe muda, tena muda muhimu. Hili lisikushinde, na likikushinda ndo njaa yenyewe. Likikushinda jambo hili, basi atamtafuta mtu atakayempa time. Ndio maana unakuta mwanamke wa tajiri fulani, mwanamke wa bosi fulani, lakini Hamadi utamkuta ana date na mwanaume muuza mchicha Thailand, China. Lakini mwanamke huyu ameghuriwa na nini? Kaghuriwa na huyu mtu anauza mchicha. Atampa nini mwanamke? Kishapanda ndege kila ulimwengu. Atampa time, atampa mapenzi. Mpaka msema kisha mroga, hata hajamroga, amemroga kwa kumpa time. Lakini kuna baadhi ya watu wanaona haya mambo ya mke na mume hayana haja, hivyo wako busy kweli kweli. Mpe time mke wako. Jambo la pili baada ya true love, kumkea, kumjali sana mke wako. Na ili uwe unamjali mke wako ni kumpa zawadi, ili uwe unamjali mke wako ni kumdekeza. Wanawake wanapenda kudeka, lakini hawajapenda mtu wa kumdekeza. Ataka umguseguse mwili wake bila ya haya. Alafu sababu na hayo, mke wako mpenzi pia vivyo hivyo. Akideka akikwambia naumwa, najisikia hivi, so unampigia simu ukiwa kazini, ukishapata dawa lazima unywe dawa mke wangu. Anapenda unanunua kitu kidogo kidogo, hata nguo ya ndani, hata sidilia, ndasketi, vitu kama hivyo, unamletea mkononi, unampa mke wako. Ukishaleta mpe salamu bimili famik, kwa mdomo mpana, afu kwa mumbasitul wajhi mubtasimun, kunjua uso kwake, tabasamu, alafu mpe salamu. Ukishatabasamu utaona naye anatabasamu, kisha mpe mkono, kisha mhug, kisha mpatie zawadi mke wako. Lazima ujue kukea. Muogeshe mke wako, mwimbie nyimbo nzuri mke wako, msifu, mjaze kile kichwa chake mpaka aone ama hapa nimefika. Nyimbo zenu nyie ni mapenzi tu, piga picha naye za pamoja, ukitoka naye mshike mkono, mkisi, hakuna asijua kwamba huyu ni mke wako. Ndio furaha yako, jiongeze, atakupenda sana, atakupenda sana na atakuonea wivu. Jambo la mwisho la tatu ni kumsecurity concern, umgadi, umlinde mke wako, wasimseme watu mke wako, wasimtie aibu mke wako, wasimtie ila mke wako, watu wasikuzunguke wakamchiti mke wako na wewe. Mwaminishe simu yako, muoneshe mali zako, muoneshe mipango yako ya baadaye, panga naye, kwa sababu mkivua nguo pamoja ina maana mambo yenu ni ya uwazi, mko free, hamfichani. Sasa kwa nini mambo mengine unamficha? Ni alama humpendi. Mshirikishe katika future mke wako, kaa naye, ndipo ongeleni mapenzi yenu, ongelea familia yenu, Mpe ulinzi, mpe amani, mtetee mke wako. Mafi zake wakali, simama naye mke wako. Ukiyafanya hayo ndoa itadumu, na Mwenyezi Mungu atubarikie, ajalie ndoa zetu ziwe na usahali insha Allahu khair. Niishie hapa na nikome hapa. Wanandoa, na kupendeni sana, na hii nafikiri ni sindano kwa sisi wote, ni kliniki ya mahusiano. Wajazakumullah khair. Ndugu yenu Othman ibn Michael, uhibbukum fillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.